Wakati dirisha la usajili likibakiza siku 10 kufungwa, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wanaonekana kujiandaa kufanya usajili utakaotikisa soka la Tanzania kwa kumrejesha kiungo Feisal Salum Feitoto kutoka Azam FC. Taarifa ambazo moja ya chombo cha habari imezipata zinaeleza kuwa Yanga bado ina nafasi ya usajili mmoja wa mwisho, huku viongozi wa klabu hiyo wakiamini mchezaji atakayemtambulisha atakuwa gumzo kubwa kwa mashabiki wa soka nchini. Inaeleza kuwa mfadhili wa Yanga Ghalibu Saidi Mohamed GSM ameweka mezani dau la takriban bilioni 3 kwa ajili ya kumshawishi Feitoto kurejea Jangwani miaka 3 baada ya kuondoka na kujiunga na wapika chapati hao. Iwapo usajili huo utakamilika, utakuwa miongoni mwa dili kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika soka la Tanzania. Feitoto aliondoka Yanga mwishoni mwa msimu wa 2022-2023 na kujiunga na waoka mikate hao katika uhamisho uliotikisa soka la nchi, huku mvutano mkubwa kati ya klabu hizo ukifikia hatua ya kuhitaji usuluhishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Yanga inaonekana kuwa tayari kufanya kila linalowezekana ili kumrudisha kiungo huyo ambaye amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake na Azam FC. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga imemwandalia Feitoto mshahara unaozidi mara mbili ya anaolipwa na wapika chapati wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, pamoja na ahadi ya kumpatia gari jipya la kisasa atakalochagua mwenyewe. Chanzo cha karibu na familia ya mchezaji huyo kimeeleza kuwa tayari Feitoto ameridhia kurejea Yanga ikiwa makubaliano yote yatakamilika, ambapo nikimnukuu anasema, "Hata sisi familia tumeridhia arudi kama amekubaliana, hakuna uhasama wa milele, kilichopita kimepita, na ukizingatia mpira ni maisha ya muda mfupi, fedha kama hizi ni ngumu kuzikataa." Mwisho kunukuu. Inaelezwa pia kuwa Young Africans haijamkabidhi mchezaji mwingine jezi namba 6, namba aliyokuwa akiitumia Feitoto kabla ya kuondoka, ikiwa ni ishara ya matumaini ya kumrudisha kiungo huyo Jangwani. Hata hivyo, dili hilo bado halijafungwa rasmi, huku taarifa zikieleza kuwa Feitoto amewaelekeza viongozi wa Yanga kwenda Zanzibar kuzungumza na mama yake mzazi ili kumaliza tofauti zilizojitokeza wakati alipokuwa anaondoka klabuni hapo miaka 3 iliyopita. Nikinukuu chanzo hicho kiliongeza kwa kusema kuwa wakati wowote kuanzia sasa viongozi wa Yanga watakuja Unguja kuzungumza na mama. Wakati ule kulikuwa na maneno mengi kutoka kwa baadhi ya mashabiki, hivyo kuna haja ya kuweka mambo sawa. Hilo likikamilika, basi safari ya kurejea Yanga itakuwa wazi. Mwisho kunukuu. Kwa sasa Feitoto yupo na kikosi cha Azam FC nchini Rwanda kwa maandalizi ya msimu mpya, ingawa hakuhusika katika mchezo wa kirafiki wa hivi karibuni baada ya kuwaeleza viongozi wa klabu kuwa bado hajapona kikamilifu. Endapo mazungumzo yatafikia makubaliano kati ya pande zote, kurejea kwa Feitoto Yanga kutakuwa moja ya usajili mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara.